Kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukasema kwamba wazungu wanajuta kuingia vitani, na siku zote majuto ni mjukuu, na hili neno la majuto ni mjukuu lina maana kubwa sana, japo watu wengi huwa hawaelewi linamaanisha nini, kwamba baba akifanya makosa kwenye familia au mama akifanya makosa kwenye familia, watakaoathirika zaidi ni wale anaowaacha. Watakaoathirika zaidi maana ni kwamba ni watoto wao ndo watakaoathirika zaidi. Na kwa mfano viongozi wetu wanaofanya makosa mbalimbali, wanashindwa kujituma, wanashindwa kuwa wakali, wanashindwa kutatua matatizo kwa wakati, basi watakaoathirika zaidi sio tu sisi wa leo, isipokuwa ni wale wanaozaliwa wenye miaka 2, 3, 4, 5, kwamba kiongozi anapofanya blunders, wanaoathirika zaidi sio sisi ambao tayari tushakuwa kubwa, ila wataathirika zaidi wale ambao wanazaliwa, wale ambao ni wadogo, wale ambao bado hawajitambui vizuri. Na ndio maana sasa wazee wetu wakasema kwamba majuto ni mjukuu. Hiyo ndo maana halisi ya hiyo methali ama hiyo ama huo msemo kwamba majuto ni mjukuu, kwamba watakaoathirika sio sisi ambao tumetengeneza matatizo, isipokuwa wale waliozaliwa, wanaozaliwa sasa hivi wenye miaka 2, 3, 4, 5, hao ndo wataathirika kwa sababu ya ujinga, upumbavu wa viongozi wetu, ujinga, upumbavu wa wazazi wetu, ujinga, upumbavu wa viongozi wetu wa kiroho. Majuto ni mjukuu. Sasa ukiangalia ni wazi kwamba, angalia jinsi ilivyo sasa hivi, wazungu wanajuta. Wanajuta wazungu, huenda wanajuta sasa hivi. Unamsikia nani huyu Emmanuel Macron analalamika, anajuta Emmanuel Macron. Kauli ambayo ameiongea kwamba umoja wa Ulaya tunatakiwa tuwe makini sana, umoja wa Ulaya tusitegemee sana Marekani, umoja wa Ulaya lazima ujifunze kujitegemea, umoja wa Ulaya lazima uwe na uwezo wa kutatua changamoto zake pasipo kumsikiza Marekani. Hizi kauli ambazo naziongea Emmanuel Macron ndo zinanikumbusha kwamba majuto ni mjukuu. Sasa watu wengi wanakuwa wanashindwa kuelewa Macron sio kama ana akili sana. Macron mwenyewe ni wale wale. Na mimi nashangaa sana kwamba eti Macron sasa hivi ndo anaongea kwamba oh, tusimtegemee sana Marekani. Ina maana Macron alikuwa hajui tangu mwanzo. Ina maana Macron alikuwa hajui, hafahamu chochote tangu mwanzo, kwamba sasa hivi ndo wasema oh, unajua wananzengo, unajua tusimtegemee sana Marekani. Ina maana Macron yeye alikuwa hajui. Na ndio maana tumekuwa tukiwaambia kwamba umoja wa Ulaya wote unatawaliwa na Marekani. Umoja wa Ulaya wote hawako huru. Umoja wa Ulaya kwa ujumla hawako huru, wanatawaliwa na Marekani. Ila hawawezi kuongea, hawawezi kusema, wanaumia kimya kimya, kwa sababu wao hivyo vinchi vya Ulaya ni vinchi vidogo vidogo tu. GDP zao ni ndogo tu. GDP zao utasikia ni trilioni 2, trilioni 3, trilioni 1. Hiyo ni GDP, gross domestic product. Mataifa ya Ulaya Mashariki ndio kabisa yale ni kama mataifa ya Afrika. Lithuania huko, si Estonia huko, si Herzegovina, si Bosnia, si Austria. Ni vinchi ambavyo bado vina GDP ndogo sana, kiasi kwamba wa Afrika tusingekuwa na ujinga ujinga huu wa kufumbiana fumbiana macho, ujinga wa kubebana bebana, tungekuwa tuna uchumi mkubwa kuliko wao. Sasa huenda wazungu wanajuta, na ndio maana mimi niliwakumbusha mwaka jana. Mwaka jana niliwakumbusha kwamba Marekani hana mpango wote katika vita vya Ukraine, cha kwanza. Na sio tu kwamba Marekani hana mpango wote, hana mpango maalum katika vita vya Urusi na Ukraine. Isipokuwa yeye Marekani pale Ukraine anaangalia maslahi yake binafsi. Anaangalia maslahi yake binafsi, hakuna kingine, na hana huruma yoyote. Yaani nyewe wa Ukraine mufe musife, Marekani yeye hajali.
Ajali kabisa. Lengo kubwa la Marekani ni kutengeneza mazingira magumu ndani ya Ukraine na ndani ya Umoja wa Ulaya, ili Umoja wa Ulaya wao wenyewe wanunue, yani wamtegemee Marekani katika gesi, katika mafuta, katika silaha, katika ulinzi. Yani Marekani anajaribu kutengeneza mazingira magumu Ulaya Mashariki na kuwaingiza wenzake kwenye mkenge. Yani ugomvi wake yeye na Urusi kawaingiza Ulaya yote yote. Majuto ni mjukuu. Lazima iwe hivyo. Kwa uende wanajuta, ila sasa hawasemi. Viwanda vinakufa wanajuta, ila sasa hawasemi. Mabenki yanafungwa wanajuta, ila sasa hawasemi. Wazungu wa watu watazungumzia wapi? Wamekaa kimya. Kwa dada yangu mmoja kutoka Denmark aliniambia kwamba Wadenishi wengi hawaipendi Marekani. Wadenishi wengi hawaipendi Marekani. Aliniambia Wadenishi wengi hawaipendi Marekani. Aliniambia dada mmoja. Ila sasa hawezi kuongea. Yaani hawaongei, wamekaa nayo moyoni. Yanawaumiza, wanaumia kwa sababu unakuta wazungu wote wamekimbia Marekani. Na Marekani ni mwepesi sana, watu wote wenye akili, wenye uwezo ambao wako Ulaya wamekimbilia Marekani. Kwa ile Ulaya imebaki ipo ipo tu, ni kama koloni la Marekani, sio kama koloni, ni koloni la Marekani. Wanambwela mbwela, wanahangaika hangaika. Sasa wewe umoja wa Ulaya bila Marekani wataishije? Wataishije? Bila Marekani umoja wa Ulaya wataishije? Bila Marekani wataenda wapi? China. Nimeona wanakimbilia kimbilia China huko. Wakini wanakimbilia kimbilia China huko kuongea na Jinping. Najua Jinping, wewe ni rafiki mkubwa wa Putin, tunakuomba basi uongee na Putin asimamishe vita, kwa sababu mgogoro huu wa Urusi na Ukraine, wa Urusi na Marekani unaathiri pakubwa sana uchumi wa Ulaya, unaathiri pakubwa sana viwanda vya Ulaya, unaathiri pakubwa sana matumbo ya watu wa Ulaya, unaathiri pakubwa sana kila kitu cha wazungu, ukosefu wa usalama Ulaya. Hawana uwezo wa kuongea na Putin tena. Nguvu ya wao kwenda kuongea na Putin tena, hiyo nguvu hawana. Sasa wanafanyaje? Nguvu ya wao kuongea na Putin tena, hiyo nguvu hawana. Hakuna kiongozi mwenye ushawishi Ulaya mwenye uwezo wa kwenda kumshawishi Putin, hakuna. Wote wana akili za perepeche, wote wana akili za perepeche. Hakuna mwenye akili timamu, kiongozi ambaye ni competent pale Ulaya, mwenye akili, mwenye utulivu, mwenye uwezo wa kwenda kuongea na Putin akamshawishi Putin asimamishe vita ili amani irejee, uchumi urejee, chakula. Hakuna kiongozi pale isipokuwa sasa wameamua kukimbilia, wamekimbilia China. Kuongea na Xi Jinping, unambembeleza pale, unajua bwana Jinping, tunakuomba bwana, kaongea na ndugu yako Putin, anatumaliza, anatuua sisi, kaongee naye. Jinping mwenyewe hawezi kumwendesha Putin. Na Urusi haitegemei China, isipokuwa China anategemea Urusi. Watu wengi huwa hawaelewi, Urusi hategemei China, isipokuwa China anategemea Urusi. Urusi ana malighafi nyingi kuliko China. Mwenye malighafi ndo anayeongoza dunia. Mwenye malighafi ndo anayeongoza dunia. Mwenye uwezo wa kulisha watu ndo mwenye nguvu, ndo mwenye ushawishi. Urusi hana njaa. Urusi ana ardhi kubwa. Urusi ana teknolojia kubwa. Urusi ana viongozi wengi makini. Urusi ana idadi, ana watu wengi vile vile. Urusi ana kila aina ya madini. Urusi hana njaa. Wenye njaa ni Umoja wa Ulaya, ambao Marekani ameufanya mgogoro wa Ukraine kuwa ugomvi wa Ulaya nzima. Na Umoja wa Ulaya walivyokuwa wahovyo, wa michongo, wa kuungaunga, kwa sababu wamezoea vya kuchinja, wamezoea kunyonya, kukandamiza, kupora. Kwani yaani Umoja wa Ulaya tabia wao na Marekani wamekuwa wakiungana siku zote kwenda kupigana Masai. Na ni kweli, lakini Marekani, kwa sababu Marekani amewasaidia Umoja wa Ulaya vita vya kwanza vya dunia, walikuwa wafe wale.
Vita vya kwanza vya dunia aliyewasaidia Umoja wa Ulaya ni Marekani na Urusi. Vita vya pili vya dunia aliyewasaidia Umoja wa Ulaya ni Marekani. Aliye Umoja wa Ulaya wanadaiwa pesa nyingi sana na Marekani.